Kuna tatizo nalo unaweza kuondolewa. Kama kuna jina linaweza likafutwa, na kama kuna riziki inaweza ikaondolewa, umeweza kukaa na Mungu vizuri. Umeweza kukaa na Mungu vizuri. Kaelewa?
Amen.
Kama kuelewa, apige makofi kwa Yesu. Kitakachotusaidia sana kama wana wa Mungu ili kutusaidia vitu vyote vikaondolewa, that's ni prayer.
Amen.
Maombi tu.
Amen.
Na sala.
Amen.
Yaani ombeni kama vile utaomba tena. Ukipata nafasi ya kusali, sali kama utasali Ukipata nafasi ya kutoa, toa kama utatoa Yaani chochote ambacho unapewa nafasi ya kufanya mbele za Mungu, fanya azifu hakuna siku ya kesho tena.
tena. tena. Amen.
Tunaishia leo.
Amen.
Kwa sababu Mungu, Ndio maana unakuta watu wengi wao hawanielewi mimi.
Amen.
Najua mnatamani sana niwaachie mapema, lakini nashindwaga. Ila leo nitaweza. Kwa sawa?
Amen.
Nashindwaga. Natamani ni kama chote nilichokuwa na msibu Bwana anipe kwa ile kuja kuachia kwa watoto wake, nikiachie chote.
Amen.
Lakini kiangalia wakati mwingine mnavyokuwa mnakatia tamaa, mnavunja moyo. Lakini Bwana akutie nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Akutie nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Akutie nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Akutie nguvu kwa jina la Yesu. Akutie nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kaa na Mungu. Zingatia ili pia ushinde dhambi. Hebu keti praise, keti, andika. Sio nimekuja, andika. Namba moja, ili uwe mbali na dhambi, namba moja, kuwa na neno la Kristo ndani. Kuwa na neno la Kristo ndani. Yaani kuwa na neno la Mungu. Kuwa na neno la Mungu ndani. Hakikisha kuwa na neno la Mungu ndani. Na sio ndani kwa sababu ya, I mean, simaanishi Biblia. No. Nachomaanisha yani uwe na muda, hata Biblia unayo, lakini ndani yako liwemo.
Amen.
Pale wakati Yesu ametokewa alikuwa hana Bible. Akaambia imeandikwa. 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 Hakuwa na Biblia. Lakini ilikuwa wapi? Ndani yake.
Amen.
Tuko sawa Mungu? Liko ndani yake. Hakikisha uwe na neno la Kristo ndani. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Linapokaa kwa wingi ndani la Kristo linatufanya tunakuwa na nguvu ya kushinda dhambi.
Amen.
Ukiwa kawaida huwezi shinda dhambi. Wakati tunaambia watu wengine hivi, jamani fungeni sana, kwa sababu neno kufunga hatufungi ili tuende mbinguni, tutafunga ili kutisha mili.
Amen.
Kwa watu hawajui hichi kitu, wanafikiri kufunga ndio kumsaidia Mungu sana. Ni kutisha mwili wa damu na nyama. Ni kufanya mwili usisumbue. Wewe unaambia watu wakati mwingine wale mwenye mke na mwanamume, hebu funga siku 3 mfululizo kama utakuwa na bado na mke wako. Hiyo hata mnakuwa haunaye. Na hiki kitu pia wanawake wengi hawafungagi pia. Wakati huko kwenye maombi sana sema angalau naelekea sisi maombi rafiki ni akana dangu ndani. Fungeni. Unapoona hali yote nitakuinuka, funga, funga mwanangu. Omba, jisacrifice mbele za Bwana. Ita jina la Bwana, omba. Ukifunga siku ya kwanza hata soma saa 24, funga masaa 12. Siku ya kwanza nenda kwa mke wako, utaweza. Siku ya pili utaweza. Nenda siku ya tatu. Utamwangalia mashangazi yako lokosa mwelekeo. Hiyo hali inapotea. Inatoweka kabisa. Unaona vijana ndani mnakuta mnaanza kufunga hivi hivi, hakuna mfungo. Ukila mandazi mpendo, huu ni mwili utainuka tu. Mwili umevaa. Ni mwili. Sisi baba baba baba, hakuna baba baba baba. Wewe kwenda wewe imeishia hapo, imeishia, nisiendelee nayo. Funga. Funga. Jichunguze tu. Ukifunga sana hata hamna simu inapotea. Simu tu hivi unaona hamna simu. Watu wakupini kama wanakudisturb fulani, kama mapepo fulani hivi. Unatamani hata wakati kama bana wewe. Kwa nini uko wapi? Unahamishwa. Unahamishwa. Ni wakati ambao pia hata hutaki maongezi mengi na watu. Inakuja automatically.
Ukikaa andiko linakuja, unaanza kutafakari. Ukikaa nyimbo inakuja, unaanza kuimba. Ukikaa unasikia ni kama sasa nipige magoti maadhimishe Mungu. Kwa nini? Ni wakati ambao umejisacrifice, unatisha mwili, roho iradhi, mwili ndio una shida. Mwili ufanye una shida. Ukiwa na Kristo vizuri, ukiingia baa itakusumbua. Sema nakwenda kunywa. Ukiingia baa, ukipita baa itakusumbua. Lakini ukiwa hauko vizuri, unamkuta dada wa baa amevaa zake vizuri tu hapa hivi. Unaanza kuona mapaja. Anaenda anahudumia wateja, unamsindikiza. Unamsindikiza. Na hakuna, na sijui kwa nini hakuna baa zinataka watu wale konda konda. Watu wenye afya zao. Kwa unajiuliza nini ambacho hakijakaa sawa? Ila kwenye vihoteli utakuta vimodomodo, vikonda konda. Viko cheap. Viko hapo hivi. Kwa nini? Wakati ile macho yako yana nyama, yana nguvu kuona. Masikio ndani yanaanza kusense ladha na taste. Unaanza kuimagine itakuwaje ukifunga hata akae uchi. Mwambie unayefunika sina haja nalo. Kwa nini? Wakati mwili wako na roho yako haina agenda nyingine. Kwa sababu Mungu hakuna kitu kingine. Zamani wakati nimeokoka kipindi fulani, nilikuwa mtunzi mzuri sana wa nyimbo kanisani kwetu pia. Nimetunga na baadhi nyimbo zimerekodiwa. Natunga napeleka. Nilikuwa na masaa yote. Najikuta naomba, niko kazini kwa naomba. Wakati tunafanya kazi na Wahindi huko, tunasafiri na tumbe baskeli, naomba barabarani, nasikia nyimbo inakuja. Na inakuja, naimba, inakuja haitoki. Nampelekea kuna mwalimu mmoja tu, Mwalimu Mathayo, nampelekea Mwalimu Mathayo sasa hapa. Anasema okay, si safi sana, idea nzuri. Anaongezea, anaongezea, anaongezea. Anasema kwa sababu tunaipeleka kwenye kwaya. Niko mtu wa design hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati ambapo maombi, nina maombi mengi, muda moyo wangu umejaa maombi, shauku yangu imejaa Mungu, natamani kumwona Mungu. Lakini ukiacha kufunga, ukaanza kula viporo siku mbili, siku ya tatu, siku ya nne, mwili unasema niko hapa. Mwili utakusumbua. Utateseka. Mama zako kufunga. Wewe mwambie funga. Toa sauti, mwambie funga. Mwili unakusumbua kwa sababu ufungi. Mnakula mshikaki. Mnataka kuwa salama. Na hali ukijua wanaoletea chips na lugha nzuri. Tulikuwa nani siku ile? James yuko wapi? Tulikuwa James na Mzee Bernard. Ilikuwa ni ile sasa hivi imebadilisha ile nini pale soko Kilombero inaitwa nini ile supermarket hapa inaitwa nini ile? Iko Shoppers ya. Tumekaa pale, tumesimama, nilikuwa na Bernard na James, nani mwingine yuko? Amkuja dada akaniegemea akaanza kushika tumbo. Kunywa bana chai. Unafikiri kama una Yesu unasemaje? Chai kwanza ni wewe. Sio kama ninachokuambia. Anashika tumbo. Yaani tuko pale, James yuko hivi. Sasa huyu naye visi achomoke. Hana adabu, ameniegemea hivi anashika tumbo. Anaelezea, akaanza nini chai? Si chai ikoje? Si nani? Yaani anakuelezea chai kwa shika tumbo. Yaani kinywa cha mtoto ndoto nzuri. Yaani kwa mtu anaweza kuelezea chai tu ukota usiku chai. Akasema dada kwa jina la Yesu Kristo. Haya, umekaa umekaa na utea mandazi. Haji kwambia anakuja kunywa, anaegemeza godoro lake anaegemea hapa juu. Na pastor ana check. Anasema Bishop umekutwa leo. Anasema jamani baba katika jina la Yesu Kristo. Na naomba usiniachie basi tumbo langu achia basi mkono hapo hivi. Na najisogeza ameangalia tena. Tumbo chai ah. Nikamwambia chai cha naye. Hii juisi. Juisi kitu gani hapa wewe? Najisogeza amekuja check sema shetani mguu mmoja. Sio ninachokwambia. Hapo sasa hiyo sasa. Umekula.
Zako viporo umeshiba vizuri. Nini kinatokea? Sina nini kinatokea? Unakula vitu unavuna unajua salama. Wengine wananuizia maneno. Mwingine anakufuata haji kwa agenda, kuna kitu mkanda ndani yako. Macho ya kipepe mfungua na kuona. Wewe kwa kawaida tunakuja, utakula nini? Jamani, nakwambia nitakuongezea nini vitu nini, tuongeza nini hapo juu utakaa vitikiti shindwa kwa jina la Yesu. Vino na vinani hapo juu yake nitakupa, usiogope. Hiyo itakuwa juu yangu. Kweli. Ukishakula tu usiku ulali, dada katokea, dada katokea, dada katokea. Kwa jina la Yesu hakuna kitu hapo. Lazima ujipange. Sisikia mimi najipange. So kuna maisha lazima ujue hichi kitu. Kristo tuwe salama. Ndio maana Yesu watu kwa nini watu wajui? Alipofikisha miaka 30 akabatizwa. Baada ya kubatizwa, anasema akachukuliwa na Roho. Wapi? Nyikani. Siku ngapi? 40. Usiku na mchana akifunga. Mwenzangu, kwa wiki unafunga mara ngapi? Hebu muangalie, hebu geuka naye, hebu ongea naye. Mwambie oya. Mwambie oya vipi? Mwambie kiwango cha chini cha mtu wa Mungu kukaa mbele za Bwana katika hali ya kufunga kila siku kwa wiki ni siku 2. Mwambie kiwango cha chini cha mtu wa Mungu kwa kutisha mwili siku 2 kwa kila wiki. Kwa wazi Jumatatu, Jumanne au Jumatano, Alhamisi ukafunga. Siku hizi unafunga, unaingia kwenye maombi. Wakati mwingine asubuhi mpaka jioni uko kazini, ukifuka ufike nyumbani kwako tu, ingia dakika 60, 40, 50, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, takasa, miliki anga la biashara, miliki anga la huduma, miliki anga la mahusiano yako, miliki anga la ndoa yako. Yeyote atakayejinua mahali hapo na mfyeka na mwangusha, kwa sababu ulimwengu tayari hauna mwili wa damu na nyama katoa chini rohoni. Manake nguvu ya Mungu itatembea, uwezo wa Kristo utafyeka ambaye yote yatakuwa chini yako. Unakula hivyo mandazi hivyo. Leo tena soda coca. Utapona? Utapona? Hakuna maisha. Tunakuwa hai katika mwili, but rohoni tumekufa. Watu hawajui kilichomfanya Elia akafunga mvua ni prayer, fasting and prayer. Kufunga na kuomba ili kuongeza mandate ya kiroho. Tuko sawa eh? Kufunga na nini? Na kuomba ili kuongeza mandate ya kiroho. Hivi unavyokula mandazi hivyo. Leta vitu ba vinne. Unakaa imepita ndizi 6. Umekaa mishikaki 8 tumboni. Huo mwili utakusumbua usiku kucha. Unashangaa usiku na shetani hapo mjinga na simu yako. Anatoka kaka moja amepost picha yako Facebook, wow. You look beauty, you look smart. Mwah. Unafurahia kitu cha Facebook? Linda roho yako. Linda roho yako. Linda roho yako. Linda roho yako. Kuliko yote fanyaje? Uyalindaye. Wakati mwingine usiwashangaa hata watumishi wa Mungu wanaoanguka. Mlo mwingi. Hana muda wa kufunga. Mlo. Tumetoka Mwanza, nikiwa na mke wangu tukalala Singida. Tukakutana na wachungaji fulani. Wameagiza kuku ngapi siku ile? Sijui 4, sijui 6. Wachungaji watatu, kuku 6. Kuku ngapi? 6. Jiulize. Agiza hapo. Leta chips kavu. Leta soda. Soda hizi zile zinaitwa ni garani ndizo hizi. Ni Martha zile nani zile? Sio ni ndugu zamani nani? Zinaitwa nini zile? Za kufuta pash. Ya nini? Leta na hizo.
Upatikana usiku huo. Na kuza kawaida tu. Usingizi upatikane wapendwa. Labda mbovu. Nataka mweje. Jihakikishe mbele za Bwana. Jisacrifice mbele za Bwana. Jiombeni sana. Kwa sababu jiombee sana, jitamkie sana mema. Kwa sababu hatujui wanaotutamkia huko wanatamka nini. Wanaotuombea huko hatujui wanatuombea nini. Wanayotuwazia wao hatujui wanatuwazia nini. Jiwazie mema. Hapo ameshasinzia. Jiwazie mema. Jiwazie mema. Jiwazie mema. Jiwazie mema. Jiwazie mema. Jitamkie mema. Jibariki. Hata andiko liko la kutulinda. Sema atakayejibariki atajibariki kwa Mungu wa kweli. Kumbe kuna kujibariki mwenyewe. Kingine, epuka kuwa na msongamano marafiki wengi. Biblia inasema hivi, ajitafutie marafiki wengi ni kwa sababu nini? Ya maangamivu yake mwenyewe. Usitafute marafiki wengi. Unaweza kuelewa? Uko sawa eh? Uko sawa eh? Tafuta marafiki wasiopungua wawili watatu, muhimu sana. Tuko sawa eh? Rafiki wa kwanza, mume zako, rafiki wa kwanza awe anakufagilia. Mwambie sasa, mpe taarifa, mpe. Mwambie kwa rafiki wa kwanza awe anakufagilia. Yaani hata kama umetoka shamba sema wow, you look smart. Hata kama umetoka hujapiga mswaki sema yeah. Yaani smile yako ni nzuri. Inaitwa ni smile eh? Ni smile. Ni nini? Sasa muongee vizuri shame nini? Smile eh? Smell eh, smile yako good. Ukipita wengine uko hivi, shame ndio apige mswaki kama kwako. Rafiki namba 2. Rafiki mwenye akili kukuzidi. Tafuta mtu ambaye kichwa chako ni kama mara mbili. Usitafute mtu ambaye urafiki wa pili awe na nini? Na akili kufanyaje? Eh? Si useme anaye kuzidi. Tafuta rafiki anaye kuzidi ufahamu. Tafuta. Yaani akili yake iko vizuri. Akili. Yaani awe vizuri kwenye akili. Namba 3, tafuta rafiki ambaye ni msema kweli. Namaliza mwende kwenu, nimekasirika mimi nimewaloga mimi. Nani ambaye atakwambia nini? Ukweli. Mimi nataka mfanye kazi yangu nani? Ananizingua. Anambia shosi kaa hapo chini. Brother keti hapo. Acha ujinga. Wewe unaisha kuwa ni mpuuzi sana. Kuna 1 2 3 unafanya vibaya. Hichi unafanya vibaya, hichi unafanya vibaya. Umefanya vibaya. Sifanyagi. Kwani una kwangu hiyo? Anasema hapa ndo unapokosea. Ukibadilisha watatu wanne utaleta wachawi nyumbani kwako. Ndio hivyo eh? Haki ya Mungu. Anambia tuliza manyanga. Tuliza nini? Rafiki wa kweli ambaye atakwambia hapa umekoroga. Rafiki wa kwanza yukoje? Rafiki wa kwanza yukoje? Aya, sema chawa. Chawa kwa kwanza yukoje? Awe mpambe. Yaani anakubali jinsi hata ukitokea umepaka mafuta huku hakuna shida. Sema yeah. Nakuamini mwanangu. Yuko vizuri. Watu wanainuka wakupona, sema no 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 no. Namjua mimi. Huyu jamaa afanye vivyo kitoto kitoto. Ni hatari, yaani anakufagilia tu. Tafuta huyo nani? Viroboto. Tafuta chawa mmoja.
Hata mnafanya biashara, nasema biashara yako. Sema wow, hii bidhaa bwana kwanza moja ameokoka na mpenda Mungu. Ukivaa, ukila bidhaa yake ya usiku na kwa lugha raba baba baba. Yaani automatic anaingia. Kuna rafiki ambaye atakufagilia masaa yote. Nilikuwa na saluni zamani. Wanafunzi wote wakaamuru kuja kunyoa kwangu wa sekondari. Anaambiwa nikikuta saluni nyingine na kuzibua. Nenda kwa mwinjilisti. Unapata cha wako moja wapi? Kwa shuleni. Sasa useme amina muone ala. Pata cha wako moja wa kazini kwako. Simetoka wapi? Binti uko hapa, tafuta rafiki ambaye yeye akufagilie tu. Ukimpata mkaka anafika yule kaka, umepata chombo. Hii chombo nakwambia ukiwa ndani kinang'aa, hata ukisema hata kinaakisi. Tafuta cha mmoja ambaye yani atakuzungumzia mema tu masaa yote. Mema tu, mema tu. Yani mema, mema tu. Umekasirika? Haya, nimeongea machao watatu hawa. Sorry, watu watatu. Mimi si chawa, acha ujinga. Haya, watu watatu una yupi mpaka sasa hivi? Mwangalie, mwambie una yupi mpaka sasa hivi. Muulize una yupi wewe? Kasemaje? Unampata chawa kijana mwenzako amesikia umemchumia fulani na kwenda anambia say. Kati ya mabinti wenye bahati hapa kanisani wewe umebahatika. Kwa nini? Yule kaka ana moyo wa ajabu, ana moyo wa mbinguni kabisa. Yule moyo wa mbinguni, wa mbinguni kabisa. Yaani ukipata kaka tayari umeshafika mbinguni. Tayari kwa mbinguni, tayari kwa mbinguni, tayari kwa mbinguni. Mwana na Yesu kama zumaridi. Bwana asifiwe sana. Pata mtu wa design hiyo. Binti, una binti ambaye anafagia tu. Ufagilie wewe. Ukipata mchumba anakwenda kwa mchumba wako. Anamuelezea mema yako tu. Dada anaamka mapema, kumbe anaamka saa 6 za mchana. Dada yule akikaanga mboga, nyumba ya naye inasikia harufu. Kumbe hata kupika hujui, hata ugali hujui kupika. Yule dada, sasa nikwambie, yule dada akitokeaga mahali hivi, kila mtu kumbe hamna kitu, hata ukipita hata nzi hachezi, hata nzi haruki. Lakini anakufagilia. Hawa watu Mungu akupe. Hata usiposema amina, si utajua mwenyewe, sina kuombea. Unakuwa rafiki ambaye akipata namba mume wako anampigia. Niko na shosti hapa, tuko baki yuko hiyo. Hai, no, tena. Ameagiza neno, hii ni sasa ni 4, ya 5 iko nusu. Una maisha hapo? Rafiki ambaye mmetoka hapa mnaelekea eneo fulani, anacheza na mume wako. Nakwambia wewe mke wako, makanisa atamaliza mwaka makanisa yote duniani. Makanisa yote atamaliza mwaka huu. Arusha nzima tushasema makanisa 452 tumeshaingia yote. Wewe utakuja kwa mchawi. Utakuwa salama. Mungu akupe rafiki mzuri. Rafiki wa kwanza yukoje? Wakukufa. Mimi sitaki msiite chawa. Nyinyi mna shida gani? Rafiki wa kwanza yukoje? Wakuku? Yaani atazungumza mema tu, hata iweje mema. Mema tu, mema tu. Hata asema mema. Hata nikitokee mema tu. Hana baya hata moja. Mtu wa pili yukoje? Mtu mwenye ana akili kukuzidi wewe. Mtu wa tatu msema kweli. Mtu wa nne mwenye hela kukuzidi pia. Hautaki hiyo. Hautaki hiyo. Ni kwamba hautaki hiyo. Mtu mwenye hela kukuzidi. Hata unapotaka kuimba, usitafute mwimbaji anayeimba level zako. Usitafute mwimbaji anapiga level zako. Tafuta aliye juu.
Zamani nilikuwa nimepata nafasi kidogo. Nilikuwa mimi napenda kula vitumbua. Nilikuwa nauza kuni, nauza mkaa na nanunua vitumbua na kwenda shuleni. Vitumbua vimekuja shuleni pale. Vitumbua kwa shilingi moja moja, shilingi mbili kipindi kile. Kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Lazaro, alikuwa anaitwa Suno, alikuwa anaitwa Loseriani, ni Masai. Alikuwa yule jana ni hatari madarasani. Yaani mnafahamu masomo imle? Yaani mwalimu anashusha chaki chini naye kashamaliza makabidhi mwalimu. Ndio kwanza wewe hata hujui uelekee wapi. Sijui kama mnajua wanafunzi hawa. Alikuwa Loseriani. Alikuwa ni hatari. Sasa by the way mimi naye tunaishi kijiji kimoja na mtaa sio mbali. Mimi nachunga kwa mashamba yao na wao wanakuja mashamba yetu. Nilikuwa nachukua vitumbua vitatu. Kuna mwalimu mmoja, Mwalimu Manonga wa hisabati. Kwa wiki mara hii moja. Mimi hakuna somo nilikuwa nachuma somo la nini? Sio hisabati, ilikuwa Kirengesa. Nilikuwa nachukia hilo somo. Na mwalimu alikuwa akija ili aongee lazima alewe. Mtu Manonga alikuwa analewa. Hakuna somo lilikuwa nachukia kama hilo. Lilikuwa likishakuja tu. Nikagundua jamaa kichwa chake ni nyepesi. Sasa nikamwambia kiti changu, kiti cha kwako. Sawa? Na hivyo hata na hivyo ili nikuibia, hakikisha unakaa kushoto kwangu. Sijui kama unaona ninachokwambia. Mwanafunzi asikae huku, ukimwambia atakuona na walimu atakusanukia. Akae huku, tip. Yeye anafunua daftari hivi. Kwani unaelewa ninachokisema na wewe? Aya, kama kwa daftari imekaa hivi. Na kwa leo unaandika, mtu ameshikilia hivi. Unafahamu? Yaani unakuta wanafunzi wengine wa roho mbaya kweli anaandika ameshikilia daftari hivi. Ili wewe usione. Sasa mimi nimekaa huko na naona. Mimi nimekaa huko na naona. Kata huyo kama amezola sioni. But mimi nafanya. Naambia check first up. Wewe. Kwa akikosa leo umekosa. Mwenye akili kuliko mimi. Kwa nilikuwa ndio desturi ya maisha ilivyo. Yesu hakukosea. Ukisoma andiko, mwanafunzi wa kwanza kuchaguliwa kwa nani? Alikuwa nani? Alikuwa nani? Sema nani? Petro. Petro alikuwa jasiri ni Mungu damu na nyama kuliko Yesu. Ni mwana wa Mungu ndio. Lakini alichagua mtu mmoja mmoja jasiri wa kupitiliza. Wa kupitiliza, haogopi, akitoa panga hairudi ovyo. Na sikio la mtu kwanza. Sijui kama leo nakwambia. Yaani ana mtu wa kwanza na ndio alifanya kuwa rafiki mmoja muhimu sana. Ndiye aliyekuwa anamtuma. Tumekamatwa hapa. Wai kachukue pesa kwenye tumbo la samaki. Ninafundisha hapa. Utakapojenga nyumba yako, hakikisha kuwa na mlango wa ukiingia, ukitoka kwa yule umetoka. Umetoka hapa ni una nyumba mlango ukiingia ufanyaje? Ukiingia unatoka upande wa pili. Hakuna amina. Jenga nyumba yako hiyo. Usiku ukibananishwa utatoka wapi muone? Mimi nasema walipokaa, walipokuja watu wa kodi, akakana akamwambia kaingie ndani katoe nini? Fedha. Akaambia nenda wapi? Baharini. Tuko sawa Mungu? Aliingia, wakalia fanya, anachukua hela wapi? Ndani. Alinyosha mpaka baharini. Baada anatoka mlango ile, yale neno hapa. Hatuna taratibu. Angetokea huko mbele wangemwona. Jenga nyumba ambayo unatoka pande ngapi? Ukiingia ukitoka unaamua kutokea sehemu gani unapotaka wewe. Kwa sababu Mungu. Sema amina. Kwa naomba leo kwa hiyo. Tafuta marafiki. Mtu ane aweje? Mtu ane aweje? Aweje? Kukuliko wewe. Mungu abariki sana. Simetosha. Umetunza yote?
Tunza yote. Jifunze kuishi namna hiyo. Usitafute marafiki, rafiki uko naye. Ukikaa na mvuta sonyo utakuwa mvuta sonyo. Ukikaa na walevi utakuwa mlevi. Usijidanganye. Mimi nilikuwa sijawahi kuvuta sigara la bangi. Lakini kuna siku nilisema acha nivute bangi kutokana na hali ninayoiona. Bangi ikawashwa. Tulikuwa kama sita hivi. Ikazunguka, mimi nilikuwa mtu wa sita, ikazimikia mtu wa tano. Kwa nikaponea. Manake ingevuka ule mwenge, ingevuka pale, isingevuka mwenge, isingevuka kijiji hichi. Nakwambia ukweli wa Mungu. Bangi kazimikia hapo. Na njiti ya kuwasha ilikuwa haipo tena. Kwa hiyo nikaponea kuvuta bangi hapo. Sikuwahi kuvuta bangi tangu nimezaliwa mpaka leo. Ile gongo nilikunywa. Imewashwa. Anapigwa sonyo ile lazima tunasema bangi ni bangue. Siku hizi wanavuta wanasemaje? Unasema mimi naambiwa ile majini asikusogelee tena. Bangi ni bangue, majini akisikia bangi bangi achanganyikiwe akimbie. Sijavuta lakini huko najinuisha huko nataka nasubiria nifikie. Ikazimika. Ilipozimika sikuvuta mpaka leo. Mungu akusaidie. Tunza maisha yako. Tunza maisha yako. Linda maisha yako. Jifunze kumheshimisha Mungu. Jifunze kukaa mbele za Bwana. Yesu awainue sana. Jambo la mwisho. Umeshatoa sadaka bado eh? Bado eh? Jambo la mwisho. Jifunze kumwabudu Mungu katika hali ya matoleo. Yaani matoleo yako iwe sema nini? Ya ibada. Na ndivyo desturi ya kiungu. Pesa ziko kwa sababu ya kuikamilisha ibada yetu. Ndio maana nasema msipokee neema ya Mungu bure. Msipokee bure. Jifunze hiyo hali. Matoleo yako iwe sehemu ya ibada. Ni sehemu ya wewe kwenda mbele za Mungu. Ni sehemu ya kusema Bwana niko mahali hapa. Kwa siku na baba ndani hivi, pia sadaka ndo moja ya idadi ya watu wako wapi? Kanisani. Ndio maana zamani hawakuwa na watu wanaokwenda ibadani bila sadaka. Nasema hata wale walio ambao hawana wanakwenda kwa ndugu zao na kwa jirani zao. Wanasema haya, twende kwa sadaka ya nini? Ya pamoja. Ndio desturi ilikuwa hivyo. Na Mungu aliweka system hiyo. Kwa nini? Kwa sababu njia mojawapo ya ukamilifu wa ibada mtu yote ile ni sadaka yake. Na sio sadaka, sadaka, sadaka. Number 3. No, number 2. 10% ndio inayofanya watu wengi wanafanya kuharibikiwa. Lakini pia katika njia ya uchumi huwa ndio moja ya vitu ambavyo pia vinasababisha riziki ya mtu kufungwa pia. Kwa njia ya uchumi. Unapozuia 10%, manake unamfanya Mungu asiyafanye yale atakayofanyike kwako. Unaweka limit. Unasemaje? Nijaribuni kwa njia hii nanyi muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kumwaga baraka juu yenu. Kumbe baraka huwa zinamwagwa juu ya watu. Anasema nami nitamwaga ni nani juu ya neema kwenye Zakaria ngapi? 12:10. Nilisoma Alhamisi nadhani. Anasema nami nitamwaga juu ya Israeli na watu wa nini wa Mafika hapo? Yeah? Zakaria 12:10 kama sitakosea. Kuna habari ya kumwaga pia pale. Twende? Nimalize.
Zakaria
12:10.
12:10 inasema,
Nami?
nami nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi na mwenyeji wa Yerusalemu
Na wenyeji Jerusalem
roho ya neema na kuomba,
roho ya neema na kuomba. Kuna kumwagwa roho ya neema na kuomba.
nao na kuomba. Amen.
Twende.
Nao watamtazama yeye ambaye walimchoma,
Na wao watamtazama yeye waliomchoma,
nao watamwombolezea.
nao wataomboleza, watamuombelezea. Twende, ndio nilichotafuta pale ni kumwagwa. Mungu anamwaga vitu kwa watu walio tayari.
Amen.
10% ni njia mojawapo Ni sehemu ambayo Mungu anasema nijaribuni kwa njia, leteni zaka. Afa anasema leteni zaka kamili.
Amen.
Kwa nini aseme zaka kamili? Ana maana yake. Anasema ili kiwemo chakula cha kutosha. Anasema nijaribuni kwa njia hii ili muone kama sijamwaga baraka juu yenu. Kuna milango inafungwa, kuna baraka zinakuwa zitokezi kwa wakati, kuna watu wanaondolewa, kuna haki zinaondolewa za kumiliki uchumi vizuri. Kama kuna haki inaondoka katika ulimwengu wa rohoni kwa sababu ya dhambi, kuna haki inaondoka katika ulimwengu wa damu na nyama kwa njia ya uchumi, kwa uchumi wa mtu, kwa njia ya kutokutoa 10%, haki zinaondolewa. Kwa Mungu anakuwa hana ile utetezi wa kiungu unaondolewa kwake. Sema Bwana Yesu nisaidie katika hili.
Bwana Yesu nisaidie katika hili.
Natamani kutukuza na kuheshimisha.
Natamani kutukuza na kukuheshimisha.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hebu kamata.
Katika jina la Yesu Kristo.